One of the criteria ambayo tunaiangalia kwa kiasi kikubwa, mwalimu ajaye ni lazima awe na uelewa mkubwa wa mpira wa Afrika na hususan mpira wa Tanzania.
La soka Tanzania TFF Oscar Mirambo ambaye ametaja kipaumbele chao katika kumpata kocha wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania. Tutaangalia hapa kwa kina na tutakisikia kile ambacho amekizungumza. Fatma Likwata, niko hapa, niko na mpwa Ticha Tigana Lukinga, lakini tumeungana na Samjo mmoja hivi.
Naam.
Unajua bwana Mshindo Samjo amepita katika maeneo tofauti tofauti, japokuwa tunamuona hapa amecheza Coast, amecheza katika timu mbalimbali, lakini pia amecheza katika timu za taifa za maboresho ya Taifa Stars za vijana.
Sambio.
Kwa hiyo ana vitu vingi sana, ndio maana namuita Samjo Samjo kwamba ana vitu vingi, utundutundu mwingi. Karibu ndugu yangu bwana Mshindo.
Asante sana.
Japo kwenye hili Samjo anakulinda tu kusema ni laghai.
Yeah.
Tafsiri halisi ya Samjo ni laghai. Umejua?
Yaani mtu muongo muongo, lakini katika mpira ulaghai unaruhusiwa, yani kwa muongo muongo kwa namna ya utoaji wako wa pasi, kama mtu anakuwa anakuambia kati anacheza kwa kama mtundu mtundu, yani anaweza anataka kupiga pasi huku mtu ategemee kupiga huko, shangaa akapiga sehemu nyingi, kwa ndo watu wa namna hiyo yani.
Naam.
Sasa ukitaka kuona kwamba huko ni Samjo anajiita striker Kirungu. Sasa uliza striker Kirungu ni nini?
Unajua ile hashtag ambayo naitumia kwenye Instagram ni kutokana na uwezo wangu mkubwa sana wa kupiga mashuti. Wakati nacheza mpira nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga yani. Kwa hiyo nikaamua sasa wakati na baada ya kuacha mpira, yani sijastaafu, jua nimeacha. Kwa baada ya kuacha mpira kurudi katika masuala katika kazi nyingine.
Sijaelewa. Umeona sasa hajastaafu ila ameacha.
Ameacha.
Unajua nimeondoka katika soka la ushindani basi tafsiri halisi, lakini mechi za ofisini, mechi za mtaani huwaga nacheza.
Na anachotaka kusema kwamba kwenye kustafu unafanyiwa event ya kustafu. Yes, kwa sababu alicheza national team, kwa hiyo kama wana recognize mchango wake basi kuna siku inaitwa mechi alafu anacheza half moja.
Unaagwa.
Mpwa niache kwanza. Sawa. Moja kwa moja kwanza tukaisikie ile kauli aliyoitoa mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF Oscar Mirambo kuhusiana na mchakato wa kumpata kocha mpya wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania na vigezo ambavyo wanatarajia kuviangalia kwa ajili ya kumpata kocha huyo.
Anatajwa, lakini wakati anakaimishwa, sisi kama shirikisho tulisema, sio? Lakini hatujasema pia popote kwamba tumetengua ule uteuzi. Yeah, ni kitu ambacho kipo, ni jambo ambalo liko very serious. Tumekuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapata mtu ambaye tunaamini atakuwa ni sahihi kwenye hiyo nafasi ambayo tunaizungumzia. Football unaweza ukaisema kwenye dimension yoyote ile ambayo unaisema, lakini level ya mwisho ambayo unaweza ukazungumza kwa maana ya ukubwa, umuhimu na kila kitu is a national team. Kwa hiyo tumekuwa na experience tofauti kutokea huko ambako tumetoka nyuma. Tumeshakuwa na walimu wengi. Kuna vitu ambavyo viliwezekana kufanyika, kuna vitu ambavyo havikuwezekana kufanyika. Kwa hiyo tumechukua muda mrefu kidogo kuangalia nani ambaye tunaweza tukamrecruit kama a national team coach, kwa sababu tulikuwa tunajaribu sana kuepuka changamoto ambazo tumesha kutana nazo, na this time tunajaribu kuwa na umakini wa tofauti kidogo, kwa sababu one of the criteria ambayo tunaiangalia kwa kiasi kikubwa, mwalimu ajaye ni lazima awe na uelewa mkubwa wa mpira wa Afrika na hususan mpira wa Tanzania.
Huyo ni mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo akisema kwamba kigezo kikubwa ambacho atatazama kwa ajili ya kumpata kocha mpya wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars ni kwamba awe na uelewa mkubwa wa mpira wa Afrika, lakini mkubwa zaidi kwa soka la Tanzania. Ndio kocha ambao wanamuhitaji zaidi. Hivi mpo leo hii nikikuuliza binafsi, kwa sababu umecheza katika level tofauti na ni kocha pia by professional, kwa sababu umesomea na bado unaendelea kuitafuta lesson A ya CAF, ikiwezekana pro license ya UEFA kule.
Naam. Yes. Yes. Naam.
Mimi nakutakia kila laheri katika hilo.
Asante.
Nikikuuliza mpira wa Tanzania, falsafa ya mpira wa Tanzania ni ipi? Utanijibu nini?
Ya, kwenye utawala wa Oscar anajaribu kuandika maandiko mbalimbali kuhusiana na filosofi ya soka la Tanzania, lakini nikiri hatukuwa nayo kama filosofi ya pamoja.
Sasa kwenye utawala wa kwake kama technical director ndo anaandika, nimefanikiwa kuyafikia maandiko yake kuhusiana na philosophy ya soka la Tanzania.
Sawa, kwa hiyo bado ni mchakato ambao unaendelea, anaandika.
Bado.
Sasa unaposema kwamba namtafuta kocha ambaye anajua soka la Afrika, lakini kubwa zaidi awe na uelewa mkubwa kwa soka la Tanzania, ni kitu ambacho ni rahisi kumpata mtu wa namna hiyo, wakati wenyewe kama TFF, kama Technical Directors Department hawafahamu bado, hapo katika mchakato wa kuitafuta ni ipi philosophy ya soka la Tanzania.
Fatma, kama alivyozungumza Mpwa kwamba Oscar Mirambo ndo anaiandaa hiyo philosophy. Katika hizo criteria ambazo ameziweka, unaweza ukampata kocha ambaye ana uzoefu mkubwa wa soka la Afrika. Lakini ukija katika kocha ambaye ana uzoefu wa soka la Tanzania, ili apate huo uzoefu ni lazima kwamba aje kufundisha katika ardhi ya Tanzania. Uwezo ukampata mwalimu ambaye ana uzoefu wa soka la Afrika afu vile vile ana uzoefu wa soka la Tanzania. Labda wale ambao tayari wameshapita, labda kwa mfano Didier Gomes, Pablo Franco muda wake alokaa, Hans van Pluijm hao wametoka wamerudi, hao ndio unaweza ukasema ukawapata. Lakini nje ya hawa ambao nimewataja na wengine, labda kwa sasa hivi Nasreddine Nabi anafanya vizuri, anaweza akawa na uzoefu wa soka la Afrika, amefundisha vilabu mbalimbali Tanzania hapa, anakwenda miaka 3, angalau unaweza ukasema huyu tunaweza tukampa timu ya taifa. Lakini kwa hawa makocha wengine ambao watakaokuja, huwezi kusema kwamba moja kwa moja hii kigezo kikubwa alifahamu soka la Tanzania ni ngumu. Lazima umpe muda kwanza wa kukaa mwalimu, aangalie mazingira yakoje, wachezaji wa timu ya taifa wako namna gani, wanapatikana vipi, vilabu ambavyo vinatoa hao wachezaji takriban kama miezi 6 au mwaka, ili tuweze kufanikiwa. Unajua sisi tunahitaji kufanikiwa kuwa na ushiriki mzuri wa michuano mikubwa ya AFCON, ikiwezekana kombe la dunia, lakini bado hatuna ile mikakati rasmi ambayo kama nchi ambayo tumeweza kuiweka. Kwa hiyo utaona rais huyu akija anaweka mikakati hii, TD huyu yupo anaweka mikakati hii, lakini bado hatujafahamu nini ambacho tunakitaka. Kwanza waseme bwana tunamtaka kocha ambaye ana uzoefu wa soka la Afrika, sawa, utampata. Akija hapa sasa ndo atapata uzoefu wa soka la Tanzania, atajua tabia za wachezaji wa Kitanzania. Hapo ndo kidogo kidogo tunaweza kufanikiwa. Kwa mfano Kim Poulsen, si ilikuwa tunaye muda mrefu, ameanza tangia
Vijana.
Kim Poulsen, kwa taarifa zilizopo ni kwamba hayupo tena.
2017 Gabon, ameenda nao. Sasa tumeona Kim Poulsen tayari ana uzoefu wa soka la Afrika. Tumekuwa naye sisi kwa muda mrefu, wachezaji wetu wa Kitanzania wanajua soka la Tanzania, maana yake analifahamu.
Kwa maana soka la Tanzania sasa.
Alikuwa na wachezaji wadogo wale, baadaye wakina Kibwana, wakina Dickson Job akawapandisha. Kwa hiyo utaona huu ni mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa wa soka la Tanzania kwa sababu amekaa kuanzia ngazi ya vijana mpaka amekuja, lakini tumeona tumekaa naye, tumemleta timu ya taifa kwa muda mfupi ameshindwa. Kwa hiyo hata huyu ambaye TFF wanamhitaji anaweza akaja akawa na sifa ya uzoefu wa soka la Afrika, lakini kwa hapa ndani ikawa ni ngumu kwa tukataka naye muda mfupi.
Kwa hiyo Mshindo, tunarudi pale pale kwamba kupata kocha ambaye ana uzoefu wa soka analijua, tuseme, maana kusema uzoefu ni uongo, analijua soka la Tanzania ni ngumu mno.
Yes.
Labda tuseme kwamba kigezo kikubwa au analifahamu soka la Afrika.
Ya pia wa ndani kufahamu soka la Tanzania inawezekana, lakini itakuwa ni the same cycle. Tunarudi kwenye wale waliowahi kuwepo.
Kuwepo.
Utarudi kwa Marcio Maximo, utarudi kwa Martin Eugene, Poison Leo Senior, si ndivyo? Huyu Kim ni mdogo, alikuwa na kaka yake. Wale ambao waliishi hapa wakafundisha, lakini maybe wamewatathmini pia walimu wa ndani ambao wamewahi kuifundisha timu ya taifa na wana uzoefu na soka la Afrika. Kwa mfano labda tukirejea mtu kama Mkwasa, yes, kacheza kwenye top level nyakati hizo, kaja akafundisha national team, kwa hiyo anafahamu yes, anafahamu football ya ndani, anafahamu kwa mapana yake.
Na akatoka.
Kwa hiyo Oscar akija na majibu kwamba katika mchakato wetu tumerudi kwenye cycle, mzunguko wetu, lakini huwezi kumchukua mtu kama Verudi, kocha mkubwa au Kataron, si ndivyo, aliofundisha TP Mazembe akafundisha sijui Tunisia na wapi. Kwenye kigezo cha kulifahamu soka la Tanzania atakutana na changamoto. Anafahamu la Afrika lakini sio particulars ya Tanzania. Kwa hiyo kuna hivyo vitu viwili. Ninachokiona, kuna uwezekano mkubwa tusipate mtu mpya, tukapata yule aliyoko kwenye mzunguko, aliyowahi kufanya labda kazi na TFF, aliyofanya kazi na vilabu hapa ndani, lakini ameishi hapa.
Sasa mimi naona hilo kwa kigezo kwamba ambaye analifahamu soka la Tanzania, naamini pengine anatajwa sana sana sasa hivi Nasreddine Nabi kwamba huenda akawa ni miongoni mwa makocha ambao wanapewa nafasi kubwa sana ya kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Endapo atapewa sasa huyo striker Kirungu, atakuwa na kitu katika timu yetu pengine.
Naam. Ni kweli kabisa kama timu ya taifa ya Tanzania tutafanikiwa kumpata Nasreddine Nabi atakuwa na kitu, kwa sababu tangia amekuja katika ardhi ya Tanzania mwaka 2021, sasa hivi tunazungumzia 2023, amekaa miaka miwili.
Kila mtu anafahamu makubwa ambayo amefanya Yanga, unbeaten mechi 49, sasa hivi wapo makundi, lakini pia ukiangalia katika kikosi cha Yanga kuna wachezaji wa Kitanzania ambao na yeye anawatumia katika kikosi chake, lakini pia ni wachezaji ambao wa timu nyingine ambazo wanakutana nazo. Yanga atacheza na Mbeya City, Yanga atacheza na Kagera Sugar, kuna wachezaji anawaona kwamba yule mchezaji, yule mchezaji, yule mchezaji. Kwa hiyo mwalimu kama huyu kama tutampata kweli, basi anaweza kuwa ni msaada kwetu.
Nimeuliza hivi kwa sababu mimi kuna mitandao mbalimbali iliposti kwamba Nasreddine Nabi anapewa chipuo kubwa la kuwa kocha wa Taifa Stars. Kuna hoja ambayo ikaibuka. Sawa, tunafahamu kwamba yeye ni kocha katika timu ya taifa, katika klabu ya Young Africans. Endapo sasa atapewa Taifa Stars ambayo inajumuisha wachezaji wa Kitanzania zaidi, inaweza pia kumuia mgumu kwa sababu anaifundisha klabu ambayo ina mchanganyiko mkubwa na wachezaji kutoka nje ya Tanzania. Mpo inaweza kuwa na mantiki hiyo au ni katika tu mijadala katika kutafuta namna gani ya kuweza kujenga zaidi?
Wako sahihi. Wako sahihi. Wako sahihi. Wanachoshindwa kuaddress utofauti wa sisi makocha kwenye paneli tatu. Paneli ya kwanza kudili na senior team, paneli ya pili kudili na youth, alafu paneli ya tatu national team. Makocha tunatofautiana haiba na uwezo wa kufanya kazi. Yupo kocha ni material ya national team, yupo kocha ni material ya club. Sijui kama umenote mtu kama Micho, Milton Micho, yule yes, Mganda, yes, Uganda.
Micho Mganda, kocha wa timu ya taifa Uganda.
Yeye ame specialize national team. Angalia changamoto anazozipata akienda kwenye club level. Orlando Pirates sijui hapo utasikia wamemfukuza katoka na begi dirishani umenielewa?
Ana struggle. Mwezi mmoja tu.
Yes, lakini mtu ambaye anaheshimika sana. Sasa kwenye hizi categories za sisi walimu, yupo mtu ni fundi na ni master wa kudili na youth programs. Hata Kim.
Kim Poulsen.
Yeah, Kim Poulsen.
Yes, unapomlazimisha ende senior unaweza kuwa unamvisha joo jingine ambalo ni kubwa kuliko umbo lake. Na ngazi ya club tofauti na ngazi ya national team. Ni muonavyo mimi Nabi. Nabi ni material ya club level kuliko national team kwa sababu panahitaji time kwenye club kuimplement philosophy, si ndivyo? National team hauna time, ni kuunganisha skills za mtu mmoja mmoja. Pale panahitaji utundu wa ziada kutoka kwa mwalimu. Bahati mbaya sana tutakapoirudisha timu ya taifa kwa mfano wa Tanzania, si ndivyo? Timu ya taifa ya Tanzania, sisi tunatoka mtaala wa Kiingereza, si ndivyo? Yeye material yake anatoka mtaala wa Kifaransa.
Faransa.
Hapo pia kutakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo ni muonavyo mimi hastahili kwenye national team, ila kwenye club level ambao unaweza kuimplement. Kwa mfano una vitu unataka kuvifundisha. Hata mimi na katika timu yangu ya EFM nina material kadhaa ambayo nataka kufundisha, labda nataka possession na nini na nini. Tuna share viwanja vyetu hivi tunajua. Nafikiri siku ya Jumamosi na Jumapili, kwa sababu naanza saa 1 mpaka almost saa 4 nina time ya kutosha. Kuna kitu nakiacha makusudi kukifundisha Jumanne ambao nikitoka hapa na kwenda, kwa sababu nina muda mchache, watu wa warm wafanye nini. Sasa nini ninachotaka kukimaanisha hapa kwamba football kwenye coaching inahitaji time. Kwenye national team hakuhitaji time kwa sababu utaita wachezaji ndani ya wiki moja, camp ya wiki moja na ina mchezo ndani yake. Huwezi kuimplement kile unachokitaka kwa ufasaha.
Sawa, lakini pia tumsikilize kwa mara nyingine tena Oscar Mirambo, mkurugenzi wa ufundi wa TFF, anasema kwamba makocha wengi sana wa kigeni wamekuja hapa kufanya kazi katika timu ya taifa ya Taifa Stars na mara nyingi pia wamekuwa wakiondoka. Kuna malalamiko ambayo huwa anayazungumza baada ya kuona kwamba mambo hayaendi vizuri, na ni malalamiko gani haya hapa anabainisha zaidi.
Tumechukua muda mrefu kidogo kuangalia nani ambaye tunaweza tukamrecruit kama a national team coach, kwa sababu tulikuwa tunajaribu sana kuepuka changamoto ambazo tumesha kutana nazo, na this time tunajaribu kuwa na umakini wa tofauti kidogo, kwa sababu one of the criteria ambayo tunaiangalia kwa kiasi kikubwa, mwalimu ajaye ni lazima awe na uelewa mkubwa wa mpira wa Afrika na hususan mpira wa Tanzania, kwa sababu one of the thing ambayo walimu wengi huwa wanakuja kuizungumza baada tu ya mchezo wa kwanza, tukiwapa timu, wanasema wachezaji wetu hawana msingi, so they cannot deliver, si ndio? Kwa mwalimu akisema hivyo, maana yake anakuwa amesha declare kwamba yeye hawezi kuachieve objective ambazo tayari mshakubaliana. Kwa ili kuavoid hiyo, tunahitaji mtu ambaye already anafahamu aina ya wachezaji ambao tuko nao, mazingira ambayo tuko nayo, and yet akubaliana na objective ambazo tuko nazo kama taasisi na kama nchi kwa ujumla wake. Tumechukua muda mrefu kidogo kuangalia Nani ambaye tunaweza tukamrecruit kama a national team coach, kwa sababu tulikuwa tunajaribu sana kuepuka changamoto ambazo tumesha kutana nazo, na this time tunajaribu kuwa na umakini wa tofauti kidogo, kwa sababu one of the criteria ambayo tunaiangalia kwa kiasi kikubwa, mwalimu ajaye ni lazima awe na uelewa mkubwa wa mpira wa Afrika na hususan mpira wa Tanzania, kwa sababu one of the thing ambayo walimu wengi huwa wanakuja kuizungumza baada tu ya mchezo wa kwanza, tukiwapa timu, wanasema wachezaji wetu hawana msingi, so they cannot deliver, si ndio? Kwa mwalimu akisema hivyo, maana yake anakuwa amesha declare kwamba yeye hawezi kuachieve objective ambazo tayari mshakubaliana. Kwa ili kuavoid hiyo, tunahitaji mtu ambaye already anafahamu aina ya wachezaji ambao tuko nao, mazingira ambayo tuko nayo, and yet akubaliana na objective ambazo tuko nazo kama taasisi na kama nchi kwa ujumla wake. Tumechukua muda
Mambo huyo anasema moja ya vitu ambavyo wanazungumza makocha kutoka nje ya Tanzania ambao wanakuja kufanya kazi na kuondoka ni kwamba wachezaji wetu wa Kitanzania hawana msingi wa soka kuanzia level ya chini. Kwa hiyo na mara zote tunasema kwamba samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuna stage kumfundisha mchezaji wa namna hiyo, na hususan wale ambao wanadanganya umri, kwa sababu pia kuna mazoezi ambayo yanaendana kulingana na umri mpwa.
Yes, na hata makosa ambayo yanaonekana tu. Unajua football imekwenda inabadilika sana. Kwa mfano sisi tukiwa tunakuwa football, ukipewa mpira ukiangalia kushoto na kulia, yani watakwambia tena mwalimu wako, kocha wako atakwambia wewe mbona mwoga mwoga unaangalia sentimita hizo za nini? Umenielewa?
Au check shoulder.
Lakini yes, check shoulder sasa. Mzungu amedevelop pale pale tuliposhindwa sisi. Anakwenda kusema check shoulder kwamba kabla ya kupokea mpira wako uangalie kushoto na kulia kwako, ili kuona unatokea upande gani na mpira kuwa safe na uweze kudevelop.
Nakulia.
Sasa siku za nyuma tukio hili hili lilikuwa linakatazwa kwa mchezaji wa Kitanzania. Kabla ya kupokea pasi ukishaangalia kushoto na kulia wanakutafsiri wewe ni muoga. Tena wanautani kunguru huyu, miguu haikai chini. Lakini yes, kwenye modern football inasisitizwa, yani mtoto kuna age fulani unaweza ukamtengenezea mazoezi hapa tu.
Mfuate huyo.
Kwa mfano hapa anapiga ukuta, mpira unarudi kwake, lakini kabla ya kupokea yeye lazima angalie. Yani anaweza akashinda hata miezi mitatu anafanya hivyo hivyo, lakini hawa ni wenzetu, na kitu hichi ndo ambacho tunakuja kutukanwa sasa na makocha wa kigeni kama hatukupita kwenye msingi. Lakini kilikuwepo. Sasa inawezekana kilikuwepo through nature, si ndivyo? Hakikuwa addressed kiufundi na walimu, lakini sisi tulipokuwa tunacheza huwezi kupokea mpira kama hujajua utaupeleka wapi kwa kuangalia kulia na kushoto. Na bahati mbaya au nzuri kwa sisi ambao tulikuwa na maumbo madogo, tunacheza na wakubwa kwenye football ya wakubwa, yani kuchukua tahadhari ya kujihami wewe ndio itakiwa kubwa. Ndio hivi vitu ambavyo sasa vinaenda kufundishwa kwenye mpira wa kisasa. Lakini kinachoenda kutokea, walimu hawa wa sasa wa kigeni, it's obvious watamuona mchezaji wa Kitanzania anapokea pasi kainama chini, anaipeleka wapi mpaka afanye action mbili au tatu, ile tunasema first touch, sijui receiving kwa upande unaopeleka vinakosekana, ndio tunaenda kuonekana kuna kitu tumekiruka. Lakini kuna developments kubwa. Kwa mfano ukiangalia hawa mabwa mdogo ambao wanacheza national team sasa hivi, akina Dickson Job, akina nani, wana nini cha kutueleza? Kwa sababu wamepita kwenye msingi, wamepita Moro Youth ambao walianza labda na miaka 9 ngapi, umenielewa? Wamekuja wameunganisha national team vijana, sasa hivi wako senior team, wamepita kwenye msingi. Msingi ndio ule. Mimi kuna bwa mdogo moja nilikorofishana na kina Jemedari Saidi ya wenzangu, tulikuwa kwenye talent scouting ya timu za mikoa Tanga, na ilikuwa ni Mwanza 2015. Ladak Juma Chambuso, bwa mdogo ambao sasa hivi nafikiri anaweza kuwa anaenda 20 hivi au katika umri huo, anacheza Mtibwa kwenye senior team. Kalikuwa kavulana kako darasa la 4 kama sio la 5. Kwenye ule uteuzi mimi nasema kwa wenzangu kwenye jopo la wanaoteua kwamba huyu mtoto ni mwanavyo ana maarifa, ni nahodha national team under 17, na kwenye ile project ndio mtu pekee aliyebaki tulioanza nao Mwanza kabla ya mwaka wa pili kuja kina Kevin John. Toka tunawateua wako na miaka 13. Maana ile program ilikuwa miaka 13. Mzee wako Khalidi tulikuwa naye alileta watoto wadogo kabisa Tanga wa darasa la 3 la 4. Tunawapa msingi. Leo mtu anacheza national team kama nahodha, anacheza klabu ya Mtibwa. Nilikuwa naangalia game ya juzi ilivyouma nyasi na Singida United. Bwana mdogo yule ndani ya nyumba Ndio msingi ule wameshapata.
Sawa. Kulikuwa na program pale TFF siku za weekend za grassroots, kulikuwa na watoto wanaenda pale wanafanya mazoezi.
Yes. Yes. Zile
Sizioni tena siku hizi zile.
Zile zipo na mimi kuna muda nilikuwa nakwenda kufundisha na kina Oscar hawa pamoja na mratibu wa hizi shughuli ni Sambode Saleh, Maalim
Bado zipo? Saleh Maalim.
Maalim Saleh, Maalim Saleh.
Saleh. Yes, ana program zake, na juzi kwa mfano alinipigia simu nikampelekea vijana, yani timu yetu ya vijana mtaani under 17 wakacheze game pale. Ile programu ipo, lakini inawezekana ina changamoto, ila ipo.
Ipo. Nadhani pia ni platform nzuri sana kwa ajili ya kuwakuza. Sema changamoto inakuwa sawa, unapata wale unawapeleka wapi?
Alafu Fatma kwenye
Nadhani pia kuna haja ya kukiibua upya. Unajua kulikuwa na kituo pale TFF cha TSC,
Kituo TSC kile
TSA sasa
yes.
ambacho ndo chimbuko la kina ulimwengu.
akina ulimwengu.
Yes, nadhani pia TFF iwe ni homework kwao kwa ajili ya kukiibua zaidi. Na sasa hivi tunafahamu kuna vituo vya michezo, kimoja kipo Kigamboni, kingine kiko Tanga.
Sasa Tanga.
Tanga ya
Kwa hiyo nadhani watilie msisitizo zaidi kwenye hivi.
Sasa umeona Fatma kwenye hii ya TSA ilikuwa 2007 mpaka 2011 12.
Ndio.
Tumeona pale wachezaji wengi waliandaliwa katika ule umri ambao ulikuwa ni sahihi na wengi waliweza kufanikiwa, waliweza kupenya kucheza ligi kuu, wengine wakatoka nje.
kutoka
Lakini sasa baadaye sasa TFF umeona kila kiongozi akija anakuja na mkakati wake.
na sera mpya.
2014 alipokuja mzee wangu Jamal Malinzi akaleta Taifa Stars maboresho, ambayo hii ilichukua vijana kutoka mikoani, wale ambao wanacheza ligi za mikoa, na wanachukua wachezaji watano kutoka Premier ndio wanakuja kucheza katika hiyo timu ya mkoa, alafu wanachaguliwa. Lakini ukiangalia wale vijana tayari ulikuwa umri wao umeshasogea. Kwa sababu gani Fatma nikakwambia hivyo?
Wewe ulicheza na miaka mingapi?
Mimi wakati ule miaka yangu halisi nilikuwa nina miaka 20.
Alafu ukadanganya miaka mingapi?
Hapo nikaa na miaka 16
Na kwa hiyo miaka 4 yote.
kwa miaka 4. Kwa baadaye kuchaguliwa katika ile program tukaenda Mbeya, lakini baadaye nikaitwa katika timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 mwaka 2014. Sasa nilipokuja huku nikamkuta kocha mkuu alikuwa na mzee wetu nani John Simkoko ambaye sasa hivi yuko HF, alikuwa anasaidiana na Stuart Hall, lakini Stuart Hall alipewa kama majukumu yeye ya ndo kuiangalia ile timu.
Yes.
Ndo sasa hivi vitu ambavyo vya check shoulder mimi ndo nimeenda kuvikutia pale, lakini wakati nakuwa nacheza mpira niko kwenye mdogo, yani mwalimu akuambii kwa check shoulder, lakini ufika pale Stuart, yani tuko miaka under 20 tunafundishwa check shoulder, na kati hivi vitu ambavyo unatakiwa mtu umfundishe kuanzia miaka 8 huku miaka 7 6 huku, umeona akishafika under 17 under 20 sote na mambo ya check shoulder, yani hivyo vitu tayari anakuwa navyo.
Sita hapa.
Kwa hiyo hata walimu ambao wanakuja wanasema kwamba nani taifa letu halina misingi, ni wachezaji wachache sana ambao wanapata misingi. Hata ukiangalia katika ligi kuu kuna wachezaji wanafanya makosa, yani makosa ya watoto wa UMISETA ndio wanafanya wachezaji wakubwa wa ligi kuu. Kwa hiyo utaona pia wapo ambao wamepata misingi wala kina Dickson Job na wengine ambao tunaona sasa hivi timu ya taifa, lakini bado inatakiwa hii namba inatakiwa iongezeke. Hatuwezi kuwa na wale sample kama watu watano tu kina Abdul Sop nane alafu tukasema tayari timu imepata misingi. Maana yake hapo timu inakuwa na jaji zaidi ya 20, tukiwa na jaji watano hao wengine wanakuwaje? Kwa hiyo bado pia katika swala la misingi tunatakiwa tuendelee kuzalisha zaidi, kama mpo ambavyo yeye yuko ni moja kati ya walimu ambao wanapenda sana kudeal na vijana wadogo.
Sampo, nadhani sasa umepata jibu na kwa nini nimemuita Samjo. Kutoka miaka 20 mpaka 16 ili aweze tu kukamilisha kile ambacho anakihitaji. Sawa, tuachane na hayo. Tunahitimisha vipi Mpwa?
Naam. Oh, lazima tuwe na mpango mkakati, malengo na time, kwamba tunatoka wapi mpaka wapi katika muda gani, si ndivyo? Kwa mfano kwenye kuandika philosophy ya nchi ambayo ni department ya moja kwa moja ya Oscar, hichi ni kitu ambacho anatakiwa kukijua na kuanza chini. Kwa mfano mwenzangu amezungumza vyema sana kuhusiana na maboresho. Mimi binafsi sina lawama kwenye maboresho kwa sababu kuu moja. Maboresho yalikuwa nachukua kwa mfano Njombe ya vijijini, kuna mtu hajapata ABC. Sasa hivi kuna academy, proper academy, na ndio maana nilivyokuwa nawataja wale wa Moro Youth, ninajua wale rafiki zangu akina Omar Mikese, akina pale pana mtu anaitwa Micho pale Morogoro, mwalimu wa football vijana kashawapa zile ABC.
Micho wao.
Sasa swala ni kutengeneza time kwamba tuondoke tusolve baadhi ya matatizo kwa muda gani ili tuende tuingie kwenye ushindani kwa muda gani. Tukitaka miaka 10 tu tunatumia kusolve matatizo ya check shoulder na nini, tutapiga mark time, tutakwama.
Tutakwama.
Yes. Kwa hiyo lazima tuwe na time.
Sawa, Mshindo, ushauri kwa TFF?
Ushauri ni kwamba mara ya mwisho tulishiriki AFCON 2019. Kwa hiyo tunatamani sana twende tukashiriki tena AFCON. Kwa hiyo tuangalie ni muda gani ambao tutatengeneza timu at least ndani ya miaka 5, tujue tukishakuwa na mikakati ya miaka 5, mimi naamini hii AFCON itakuwa ni kitu cha mwendelezo.
Kwa maana hizi kwa criteria ambazo wanazihitaji kwa kocha.
hizo ambazo wanahitaji kama vituo hivi ambavyo vikianza kufanya kazi, kwa sababu hata kina Mpa tutawapata.
Sifa ambazo za kocha ambazo wanamhitaji kwamba awe anajua soka la Afrika na Tanzania. Kuna ushauri ambao wanaweza kuwapa TFF kwa sasa hivi, wakati pia hawana falsafa rasmi ya soka la Tanzania?
Kwa sababu sasa hivi hatuna falsafa. Tukimpata kocha ambaye ana uzoefu wa soka la Afrika, kwa sababu tunakwenda kushindana mashindano makubwa, huwa anaweza akatusaidia baadaye. Sasa tushakuwa naye sasa yule kocha, yule muda ambao atakaokaa ataanza kulifahamu soka la Tanzania na baadaye tutapiga hatua.
Sawa, na baadaye tutapiga hatua, na tulikuwa na Coca-Cola hapa ambayo tumekuwa nao katika Kick Off One, na ni msisimko, anasema ni msisimko Coca-Cola, ni msisimko kiu yako. Coca-Cola baridi zaidi ndio ambayo inapendeza zaidi, ile ambayo Lili ana neno lake moja anazungumza kwamba ile Coca-Cola ambayo inatoka jasho mpwa ndio yenyewe kabisa, na kipindi hiki cha jua kali joto linakuwa kali zaidi. Mshindo, unapenda kula Coca-Cola na chakula gani?
Mimi zaidi napendelea na basmati. Unajua sisi watu wa pwani, kwa hivi ndio vyakula vyetu hivi. Biriani hivi inakuwa safi sana.
Na watu wa pwani mnapenda shombo nyinyi?
Hao watu wa pwani lazima vumba vumba na nini, unajua mtu wa pwani lazima ukimwekea chakula kiwe na vumba vumba, kama sio nyama basi utakuwa kuku, kuna sijui ngisi, sijui nini, hivyo vitu lazima uvipate hivyo.
Mpwa, najua nikikuona.
Naam.